Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Adamson Mwakajila, ni afisa maendeleo ya jamii RUWASA mkoa wa Mtwara. Nipo ofisi ya meneja wa RUWASA mkoa. Kwa nipo hapa kwa niaba ya meneja wangu wa RUWASA mkoa. Kwanza tulikuwa na jumla mkoa mzima wa Mtwara tuna vijiji 720. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa Mheshimiwa Rais ameleta fedha za kutosha, tumeweza kujenga miradi ya maji na kutoa huduma kwenye vijiji 474.
Okay.
Kwa hiyo bado vijiji kama 246 ndivyo ambavyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba na wenyewe wanasogezewa huduma ya maji. Kama unavyojua kwamba huduma ya maji ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi wa wananchi wenyewe. Na kupitia hivi vijiji 246 vilivyobaki, kuna programu kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameiasisi ya kuona kwamba asibaki mtu kwenye huduma ya maji. Na kwa mkoa wa Mtwara ametupa visima 37. Visima vya maji 37. Ndugu mtangazaji, unafahamu kwamba mkoa wetu wa Mtwara kwa jiografia yake ilivyo, hatuna mito sana. Vyanzo vyetu vya maji vingi tunavitegemea chini ya ardhi. Kwa hiyo tunatumia rasilimali nyingi kuweza kutafuta maji chini ya ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa fedha kwa ajili ya kuweza kuchimba visima 37 kwenye mkoa wa Mtwara, ambapo katika kila jimbo litapata visima vitano na majimbo ambayo yapo vijijini.
Kwa kila jimbo.
Unajua Mheshimiwa Rais saizi msukumo wake mkubwa ni kuona kwamba wananchi wa vijijini pia wanapata ile furaha na hitaji la huduma ya maji. Kwa hiyo amewekeza hizo nguvu. Kwa tuna visima 37 ambavyo tutavichimba kwenye kila jimbo, na mpaka sasa ukiangalia ni kwamba kwa mfano utaona kwamba mnavyosema majimbo Mtwara vijijini tunatakiwa tuchimbe visima vitano. Mpaka saizi kisima kimoja kimeshakamilika ambapo ni kule Lipwidi, unafahamu hali ya maji ilivyo, kazi inaendelea.
Aha, okay.
Lakini pia unaona Nanyamba visima vinne tumeshavichimba, ambapo kwenye Nanyamba utaona kwamba Nanjedia, kijiji cha Nanjedia kule kuna kisima, Chiwilo, Malamba, Chiwindi, Kilimahewa ya Mnongodi, huko mlima huko huduma ya maji tayari tumeshachimba visima.
Tayari.
Lakini pia ukiangalia kwa habari ya Masasi utaona majimbo mawili pale ndio tunazungumzia, kwa maana kwamba Mtwara na Masasi mjini tutaiacha, tutakuja kwenye eneo la Ndanda na Lulindi.
Masasi mjini na
Kwa Ndanda tumechimba visima kwenye vijiji vya Namahinga na Matutwe kwa maana Pangani, na Msinji, Mkwapa na Migombani, na tayari huko visima vishakamilika tayari. Tupo kwenye hatua ambayo tunafunga mitambo na tunatumia solar system, kwa sababu hata wenzetu wa REA wanaendelea kufanya shughuli ya kusogeza huduma ya nishati ya umeme kwenye maeneo hayo, lakini kwa sababu tuliona hakuna sababu ya kungoja, kwa hiyo tukaona bora tufunge solar system ili huduma ya maji iendelee kwenye eneo hilo.
Ndio.
Lakini pia ukienda Lulindi utaona vijiji vya Muhata, Lilunga, Mpalawe, Mkowo, Galole, kote huko tumeweza kuchimba visima vya maji na tayari mitambo inaendelea kufungwa huko ili wananchi wapate huduma ya maji kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vile vijiji ambavyo vilikuwa bado havijafikia huduma. Lakini ukiangalia kwa eneo la Nanyumbu, Nanyumbu kuna changamoto kubwa, na kule unafahamu kuna mkakati mkubwa wa mradi mkubwa wa maji kutoka Mto Ruvuma kupitia ile miradi ya maji kupitia kwenye miji ambapo ule mradi licha kwamba unaendelea na ambao utaondoa kero kabisa ya maji, lakini bado Mheshimiwa Rais akaona ni muhimu wakati mradi huu mkubwa unaendelea kujengwa tuweze pia kuchimba visima pale.
Na ndio kuna changamoto kubwa sana huko. Yeah.
Kwa hiyo tumechimba visima ambavyo ukienda Ngupe, Makanya, Chitowe, Maswela, Mbagala Mbuyuni, huko kote utaona tumeshachimba visima. Kwa hiyo maeneo hayo tunajua kwamba ndani ya muda mfupi huduma ya maji kwenye maeneo hayo itakuwa ni swala la kawaida kabisa. Kwa kweli ukiangalia, kwa maana kwamba ukiangalia kitaifa tumepiga hatua kubwa sana. Na mpaka sasa kama nilivyokuambia kwamba tumefikia 70% ya upatikanaji wa huduma ya maji. Lakini pia unafahamu kwamba kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tulielekezwa kwamba ifikapo 2025 tufikishe 85% ya upatikanaji wa maji vijijini.
Yes.
Na hiyo asilimia tunaifikisha kwa sababu mpaka sasa tupo 70%, tumebakiwa na asilimia 15 tu kuweza kufikia hiyo asilimia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunasema kwamba Kwa hali ilivyokuwa Mtwara na kwa sasa hali ya upatikanaji wa huduma maji ilivyo, tumepiga hatua kubwa.